Mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa. Majina yangu naitwa Isaya Benson, katika kuchambua mambo mbalimbali hasa yanayohusu Afrika lakini na dunia yetu hii kwa ujumla. Na sasa leo ni hapo katika taifa langu la Kenya, kwa sababu sisi ni Waafrika na hii mipaka tu hii ambayo tuliwekewa na wakoloni kwa sababu ya kutaka kutugawa, na ukweli kabisa tumegawanyika. Na ndio maana leo hii Mtanzania anaweza kaingia Zambia bila passport akakamatwa akawekwa ndani. Ndio maana leo hii Msenegal anaweza kaenda labda akaenda niseme labda Gambia akakamatwa akawekwa ndani, lakini wote tunajiita ni Waafrika. Kwa hiyo hii ni mipaka tu, lakini hasa hasa ni hapo Kenya kwa sababu ya ninaongea hivi kwa sababu okay, mtu mwingine anaweza akasema mbona marais wengine waongelei, kwa nini unamuongelea tu Mheshimiwa William Ruto? Kwa nini? Ni kwa sababu mwanzo tulikuwa na matumaini sisi kama Waafrika kwa sababu ya kauli tamu kutoka kwa rais wetu huyu William Ruto, kauli tamu sana zile za Kiafrika, unaona, mpaka akadiriki yani mbele ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kujaribu kumwambia hapana, mnachotufanyia nyinyi mnafanya vibaya. Lakini sio hivyo tu, akafika mahali akasema tuache kufanya biashara kwa kutumia sarafu za watu wengine, anakimaanisha US dollars. Tuache kufanya biashara hiyo, matokeo yake tufanye biashara kwa kupitia sarafu zetu sisi Wabongo au Waafrika. Tukasema yes, William Ruto sasa huyu sasa ndiye mwenyewe. Lakini sio hivyo tu, mnakumbuka aliwahi kumtembelea mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni hapa Uganda, na akamwambia kuwa wewe ndio mzee uliyebaki tunayekutegemea hapa Afrika na hii East Africa, hebu tuunganishe sasa tuwe nini, tuwe kitu kimoja. Lakini sasa leo hii huyu mzalendo wetu ambaye alituonyesha tumaini sisi kama Wabongo, leo kageukaje? Yaani ndio tatizo hapo. Mimi ndio shida yangu ilipo. Leo mzalendo yule aliyekuwa ni mzalendo yule William Ruto, leo amegeukaje? Kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema, nilikupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje leo kuwa mzabibu mwitu? Ninaongea hivi ni kwa sababu William Ruto baada ya hapo tulimuona kwanza nchini Ukraine, ambako kule Ukraine sasa kawa anaongea na Volodymyr Zelensky, ili hali Ruto hatujawahi kumuona akienda nchini Urusi. Nataka hilo uweze kulijua hilo. Okay, kila mtu ana sababu ya kuchagua upande, lakini je, ni upande gani unaochagua? Upande unaochagua ni upande mzuri au sio upande mzuri unaochagua? Ninaongea haya kwa sababu Ruto hapa juzi amelaani hiki ambacho Urusi anachokifanya pale nchini Ukraine. Na hii ni kwenye ukurasa wake, kwenye mitandao yake ya kijamii aliposti hii akalaani hicho ambacho kinafanyika huko na huyu kinachofanyika na Vladimir Putin. Kwa hiyo ndio maana ninaongea hivi sasa. Lazima tuweze kujua haya mambo. Naomba nisome, maana aliandika kwa Kiingereza, naomba na mimi nisome hivyo hivyo. Aliandika hivi: Russia aggression against Ukraine is unlawful, unjust and violation of the fundamental principles of international law. As we embark on the collective effort to resolve the conflict in Ukraine and throughout the world, it is time for parties to the war to demonstrate good faith, abandon. Haya ni mambo ambayo William Ruto ameyaposti kwenye ukurasa wake, na usije ukasema ni mimi nimeongea hivi. Akaongelea akasema attitude and soften their positions for lasting peace to be realized. Huyu ni William Ruto. Kwa amekosoa. Yaani anakosoa, nasema sawa kwa sababu ya vita, lakini amechagua sasa upande. Na amechagua upande ambao ni upande uko tofauti. Na mtakumbuka, ndugu zangu, naomba niwakumbushe jambo moja. Mtakumbuka hapo Niger hapo, baada ya Abdourahamane Tchiani kumpindua Mohamed Bazoum, ambaye Mohamed Bazoum huyu alikuwa ni kibaraka wa Ufaransa. Na nikukumbushe kidogo, utakumbuka kuwa Ufaransa hii Yaani nishati wanayoitumia karibia asilimia 65 ni nishati kutokea Niger. Na kilo moja ya uranium, kwa sababu Niger ni tajiri kwa uranium na madini mengine pia, lakini uranium ambayo uranium ndio ilikuwa inaendesha vinu vya nyuklia vya kuzalisha umeme, ambapo sasa kila mmoja akiona Ufaransa hata ikipigwa picha usiku naona ni jiji linawaka kama mbinguni. Lakini ukumbuke, maana wao wanatumia zile nuclear plant power, hivi vinu vya nyuklia. Ukumbuke ndio umeme wanazalisha kupitia hivyo vinu vya nyuklia, lakini kumbuka kuwa hivi vinu vya nyuklia vinaendeshwa kwa uranium, ambayo uranium hii ilikuwa inaibwa kutokea hapo Niger. Lakini nenda kaangalia Niger, nafikiri ni asilimia kama sio 30 labda mpaka 40 ndio kuna nishati, lakini maisha ya hovyo, maisha ya kishenzi hapo na Niger, na hakuna chochote kinachoendelea. Lakini Mfaransa anaendelea kunufaika na mali ya Niger. Alafu wakawa kwenye soko la dunia eti kilo moja ya uranium inauzwa euro 200, ambayo euro 200 ukiconvert kwa T shillings ni kama zaidi kama ya 600,000 700,000 huko. Lakini wao hawa Wafaransa wakawa wananunua kilo moja ya uranium asilimia 0.88. Yaani hata euro moja haifiki. Haifiki hata euro moja. Kwa hiyo sasa ndo hapa ikabidi General Abdourahamane Tchiani apindue hii serikali. Baada ya kuipindua, ni rais wetu huyu Mkenya mwenzetu huyu William Ruto alilaani yale mapinduzi. Akalaani yale mapinduzi, akawataka warudishe utawala wa kidemokrasia. Kuanzia pale tukaanza kukosa imani na huyu rais ambaye mwanzo tulijua kabisa William Ruto huyu ni kama Magufuli. Maana mwanzo alivyokuwa anajitambulisha, na ukumbuke hata sisi wa Kenya, maana hata mimi ni Mkenya pia kwa Kiafrika Afrika, kwa sababu hii Afrika yote ni ya kwetu. Asili yangu mimi, kuzaliwa kwangu na nini yangu, mimi ni Tanzania, lakini nasema mimi ni Mkenya kwa sababu ya Uafrika Afrika wetu, yani katika ukuu wa Mwafrika. Sisi hatuoni hii mipaka, kwa sababu Mkenya ndugu yangu, Msenegal ndugu yangu, Ivory Coast ni ndugu yangu, Malawi ni ndugu yangu, Afrika Kusini ni ndugu yangu. Sasa tunabaguana, sio jambo zuri. Lakini wakumbuka, tukasema kabisa hakika tunamuona sasa Magufuli amerudi, lakini matokeo yake sio Magufuli kurudi, ndugu zanguni. Matokeo yake ni Wamarekani wamerudi. Matokeo yake ni wa Ulaya wamerudi. Kwa ameamua kuchagua huko upande huo na kulaani hiki kinachoendelea pale nchini Ukraine kuwa hiki sio kitu kizuri na kumlaumu sana Vladimir Vladimirovich Putin. Lakini nilipenda mtu mmoja anaitwa Miguna Miguna pale Kenya, eh? Nilipenda alichomjibu huyu rais wa Kenya. Aliandika kwenye ukurasa wake wa X au Twitter zamani kwa inajulikana hivyo. Lakini alisema hivi, yeye alimtagi rais wa Kenya. Akasema hivi, Rais William Ruto, nifafanulie kwa nini mantiki hiyo hiyo haitumiki katika uchokozi wa Israeli dhidi ya taifa la Palestina. Yaani angemtaka pia William Ruto aweze kuongea, kulaani, kumlaani Myahudi kwa hiki ambacho Myahudi anaendelea kukifanya pale Palestina. Akasema hivi, kwa nini mantiki hiyo hiyo haitumiki katika uchokozi wa Israeli dhidi ya taifa la Palestina? Uvamizi haramu wa ardhi ya Palestina tangu 1945 na kupuuza mamlaka na serikali ya Palestina katika ukiukwaji wa wazi wa maazimio mengi ya Umoja wa Mataifa, sheria ya kimataifa ya kibinadamu. Akaendelea akasema, mbona haujalaani Israeli kwa kuwafanyia Wapalestina mateso na mauaji ya kimbari, yakiwemo mateso, ulemavu, kuhama kwa nguvu kwa raia, kunyimwa mahitaji ya kimsingi, kulipuliwa kwa nyumba zao, hospitali, mahali pa ibada, vyuo vikuu, shule, ubaguzi wa rangi na kadhalika. Kwa huyu Miguna Miguna amemwambia, kwa nini mantiki hiyo hiyo ulioitumia kuilaani Urusi kwa uvamizi pale nchini Ukraine, kwa nini mantiki hiyo hujaitumia kulaani taifa hili la Wayahudi miaka zaidi ya 75 kwa kitu ambacho wamekuwa wakikifanya pale kwa uvamizi ule? Ni kwa sababu huyu amechagua upande.
Na upande aliochagua ni huu upande huu ambao sisi kwa kweli uwaga tunaupigia kelele. Tunasema hii ni mifumo ya nini, ni Babylonian system, ni mifumo ya Kibabeli. Umeona? Mpoki ameandika kitabu kimoja, nafikiri ukikipata kitakuwa ni vizuri sana. Kitabu kile kinaelezea mambo mazuri sana kuwa mfumo wa Babeli na maisha magumu kwa mwanadamu. Mfumo ule wa Kibabiloni na maisha magumu kwa binadamu. Kwa ndiko mahali ambako sasa huyu rais wetu yeye William Ruto ameamua kuchagua upande huo. Sasa kidogo Afrika inatusikitisha kwa sababu sio Urusi ametufanya tu, yani hakuwahi Urusi huyu hakuwahi kututawala sisi wa Afrika. Urusi huyu hakuwahi kuchukua babu zetu kuwapeleka utumwani. Urusi huyu hakuwahi kutufanyia mambo ya ajabu, kuiba, kupora mali za Afrika. Urusi huyu, na kizuri zaidi ni kuwa Urusi ndio amekuwa mtu ambaye ametusaidia sisi wa nini wa Afrika katika uhuru wetu. Ni Urusi, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana sasa tunasikitika kidogo kuona rais wa Afrika ambaye alijitambulisha kama mzalendo. Ndio maana nikasema hivyo, ninaongea hivyo kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa ameyafanya, tukajua huyu ni mzalendo mwenzetu, kama mithili ya kina Ibrahim Traore, mithili ya kina Assimi Goita Mali pale, mithili ya kina Ibrahim Tchiani pale Niger, mithili ya kina hao wakina Faye, na wao wanafanya vizuri, ingawa ndio kuna mambo ambayo kidogo, lakini wanafanya vizuri. Tukumbuke hilo, hao wakina Faye wanafanya vizuri kwa sababu kuna vitu ambavyo wamejaribu kuviondoa hasa katika hili taifa hili la Senegal. Lakini tulijua mfano wa kina Mahamat Idriss Déby, tukajua hivi naye ni mzalendo mwenzetu, lakini matokeo yake yamekuwa ni tofauti. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yalivyo, ndugu zanguni. Mimi niseme tu mpaka hapa. Asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia. Asante.